Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu ambaye ametujalia tumeweza kufika wakati kama huu, wakati ambao tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mwenyezi Mungu anasema mumefaradhishiwa ama mumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuweko kabla yenu, ili mupate uchamungu. Jambo la saumu ni jambo kubwa, ni ibada kubwa, ibada nzito sana, ibada yenye kutarajiwa kwamba italainisha moyo wa mwanadamu, kama ilivyo katika hadithi ya kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu aliziumba roho na akaiumba akili na nafsi ya mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu alipoiita nafsi kuiambia njoo, na akaiuliza mimi ni nani? Nafsi ilisema mimi ni mimi na wewe ni wewe. Akaiuliza mara ya pili, ikajibu hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu aliitia katika adhabu, misukosuko fulani. Basi kisha akaja akaiuliza tena, ikajibu vile vile. Mwenyezi Mungu akaja akaitia tena katika misukosuko tena, akaja akaiuliza tena. Basi ile nafsi mwishowe ilikuja kukubali baada ya kutiwa katika misukosuko ya njaa, kuachwa na kiu na njaa. Baada ya muda fulani akaja akaiuliza tena Mwenyezi Mungu, mimi ni nani na wewe ni nani? Nafsi ilikubali ya kwamba wewe ni Mola wangu mlezi na mimi ni mja wako mnyonge. Mwenyezi Mungu alipoiumba akili akaiuliza moja kwa moja, akili ilikubali ya kwamba wewe ni Mola wangu mlezi na mimi ni mja wako mnyonge. Kwa hivyo hii ni ishara ya kuonyesha kwamba saumu, kule kushinda na njaa na kiu, si kitu tu kinachopita hivi hivi, kama alivyosema katika Qur'ani, la'allakum tattakun, ili mupate ucha Mungu, ili muweze kulainisha nyoyo, ili muweze kuleta kukubali ya kwamba kweli yuko Mola, kweli kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha twastahili tufuate, kweli kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tusiyatekeleze, na mengi ambayo kati yetu sisi wenyewe kama waja wanadamu tunataka tuyafahamu na yanasababishwa na kuletwa na watu kufunga. Kulainika kwa nyoyo, watu kuhurumiana ni moja wapo katika mafunzo yanayopatikana katika saumu. Pale utakapohisi njaa na kiu, utajua kumbe mwenzangu ambaye hana, ambaye ni maskini, yuko katika shida kama hii. Wakati unapotaka kumsaidia itakuwa ni rahisi kwako kuweza kumsaidia kama mtu kama huyo, kwa sababu unajua ile shida ya njaa na kiu. Kwa hivyo Ramadhani inapoingia kama hivi, tunatarajiwa sisi kupata mafunzo kama haya na kuweza kulainisha nyoyo zetu na kuweza kumkubali Mwenyezi Mungu na kutekeleza amri zake, na yale yote mabaya mabaya ambayo ya pengine tulikuwa tukiyafanya kwa sababu ya ushetani au kwa sababu ya shida nyingi, basi tunaweza tukayaweka sawa. Pia vile vile tufahamu kwamba saumu ni ibada moja nzito sana. Tukiangalia swala, mtu anaingia kwenye swala na swali dakika 10, hazipiti 10 ama 12, ashamaliza swala na ashaondoka, amemaliza ibada. Anayetaka kutoa zaka akitia mkono wake mfukoni akitoa, ashamaliza kazi yake. Lakini tuangalie jambo la saumu, mpaka iambiwe saumu sasa imekamilika, ni kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Na humo mote humo ndani katikati yake kuna mambo ambayo unatakikana ujichunge nayo ili saumu yako ikubalike, ili ikamilike, ionekane kuwa kweli hii ni saumu amefunga na anahitaji ule uchamungu. Kwa hivyo utakuta muda wake ni mrefu, ni ibada nzito, ni ibada ambayo inahitaji juhudi kubwa ili uweze kupata yale mafanikio yake, na inatubidi sisi pia kujitahidi ili aweze kupata yale mafanikio yake ya saumu. Na katika hayo ni kuhakikisha kwamba mtu anapokuwa amefunga basi aangalie anaongea nini.
Kwa sababu katika matamshi pia hufanya mtu ukaharibu saumu yako. Vipi utahusiana na wenzio, utashirikiana na wenzako, utazungumza na wenzako? Usizungumze mambo ambayo yatachafua nafsi za watu na kupandisha ghadhabu watu mpaka kusababisha vita ama kuleta matusi. Hayo mambo kama hayo lazima tujichunge nayo, na ni kipindi hicho cha kuanzia alfajiri mpaka magharibi, lazima vitu kama hivyo tujichunge navyo, tuone kwamba ile saumu tumeweza kupata faida yake, tumeweza kupata mafanikio yake, kwa sababu ni ibada nzito. Wakati kama huu wa siasa, kampeni zaendelea, ndio watu wanasimama wanajibizana maneno mengi, na wafuasi wanajazwa presha, wanafanya mambo mengi. Ni lazima tujichunge, tukumbuke tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tutarajia sisi tupate malipo ya Ramadhani mazuri. Kwa hivyo tujichunge wakati wa hizo kampeni zetu, kuona kwamba hatutaongea maneno machafu, hatutafanya kampeni za matusi, hatutafanya mambo ya kuudhiana udhiana, hatutaingiza ukabila wa kufanya watu kupandishana ghadhabu na nini, ila tufanye kampeni zetu kwa uzuri, tufanye mambo yetu kwa uzuri, kwa upole, na pia tuhakikisha kwamba ndani ya mafunzo ya Ramadhani tumeweza kuunganisha jamii zote kuja pamoja, kupendana, tukifahamu kwamba sisi wote ni wanadamu tuliotokana na baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa. Na tutakapofikia mambo kama hayo, basi tutakuwa tumepata mafanikio makubwa, na pia Ramadhani tumepata faida yake, na pia vile vile uchaguzi wetu tutakuwa tumeufikisha pale tutakapo katika njia nzuri. Shukran, jazakallah. Assalamu alaikum.